Sasa mtoto mwanafunzi anaenda darasani kule kwenye shule ya kawaida, akifika darasani mwalimu wa historia akifika darasani na mwanafunzi hana kitabu cha historia cha kuandika, sana anarudishwa nyumbani. Kanisani mtu anaenda tu kama vile anaenda chooni. Hata kwa chooni mnaenda, si unajua mtu akienda chooni anaendaje? Toilet watu wanaendaje? Kuna toilet paper wengine wanaokwenda kizungu, wengine mtakuta ndoo ziko kule. Kule, yaani utaenda, unaenda kuoga, unajua unaenda kule kuoga, utaenda kwa namna fulani. Kila kitu. Kwa nini kanisani mtu ambaye anajua anakuja kutengeneza moyo wake anakuja kanisani kama ambaye sokoni unabeba pesa, unabeba kikapu? Yaani kila mahali tunapoenda kuna kanuni za kuendea pale. Kwa hiyo sasa kanuni ya kuja kanisani, natakiwa niwe na mahali ambapo naweza nikahifadhi moyo, hivyo ambavyo nitakavyovihifadhi kwenye karatasi, naamini kitabu nimeandika ndiyo yatakayonisaidia. Nina Biblia, nimepata mistari ile, nitakwenda nitatulia, nitaanza kusoma mwenyewe na Bwana Roho Mtakatifu ndo ataanza kusema na mimi. Anavyosema hapa, ukienda kukaa mwenyewe ndo anaenda kupanua. Anaenda kupanua sasa kwenye mkondo wako. Maana hapo sasa anakueleza wewe. Hapa anasema nao wote. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo ni ya msingi kwa eneo moja sasa. Nimesema tu kipengele cha moyo, ambapo moyo ndio hapo panapoitwa patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo ndio hazina ya ndani. Tunaingia ndani kuabudu, kwenye chumba cha ndani kwa ajili ya kuabudu. Tunaingia ndani kwenye chumba cha ndani kuabudu, na hapo ndipo mtu huwa na ibada katika roho na kweli. Tunaingia kwenye ndani, yani kwenye chumba cha ndani kuabudu, na hapo ndipo ndipo mtu huwa na ibada katika roho na kweli. Maana hapo ndiyo ibada huanzia. Ibada ya rohoni huanzia. Hapo ndipo ibada ya rohoni ile ambayo tumeambiwa ya katika roho na kweli inakoanzia, sawa sawa na ile Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 anayosema habari za yule mwanamke Msamaria na ibada katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada hiyo sasa tunasema ianzie ndani. Yule mwanamke alikuwa anaonyesha ibada ya nje. Anaambia tunaabudu mlima ule. Tunaabudu kanisa letu ni lile, dhehebu letu ni lile, sijui nini nini ni lile, mchungaji wetu ni yule. Wataje wote hao. Kama wewe hautaweza kuandaa moyo wako kwa ibada, wafanya kazi bure. Unaweza ukawa na mchungaji mzuri sana, lakini wewe ukawa tatizo wa kujizuilia na ukajikuta unashindwa. Kwa hiyo kwenye Yohana hiyo sura ya 4 mstari wa 21 anasema Yesu akamwambia mama, nitaanzia 20, 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Anasema habari ya nje, ibada ile ya kwenye jengo, ambaye sasa Yesu amekuja kufunga huo ukurasa, ibada inahamia ndani. Kwa yeye anamweleza habari za kuabudia Yerusalemu, mahali tumetoka kupangalia kwa kina Sulemani, na kuwa na patakatifu pa patakatifu, sanduku la agano kukaa kule ndani, mahali patakatifu pa patakatifu. Sasa huyu anazungumza habari hizo, lakini Yesu anamwambia sasa, Yesu akamwambia, mama, usadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Yule mama anatetea dini yake kabisa. Sisi tunajua, sisi ni uzao wa Yakobo bwana, ule mlima ni wa Yakobo, ni uzao wa Ibrahimu. Jamani, haya ni maneno yangu, najaribu kuelezea jinsi gani alikuwa akijitetea. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, Yakobo ndo ule mlima ni wa Yakobo, tumekuwa pale kuabudu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Akasema kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Anatetea hiyo. Kwa kuwa sisi ndio dini ya kwanza, sisi tumeokoka, sisi tumefanya nini, sisi tuko hivi na hivi na kadhalika na kadhalika. Yule mama alikuwa anaeleza mambo yake, lakini anasema mstari wa 23, lakini saa inakuja, Yesu anamwambia, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapo kuabudu katika roho na kweli, tunazungumzia moyo wako. Ukija ndani ya nyumba ya Mungu, wewe huo umebeba ibada ndani ya moyo wako. Na ibada huwezi kuibeba kama moyo sio safi. Kwa hiyo moyo ndio unaotakiwa kuwa safi, kwa sababu kipengele cha pili tumeona, tuko kwenye kile kipengele cha pili kinachotuambia kwamba moyo ni safi, na huo moyo ambao ni msafi ndio ambao unabeba, unazalisha uaminifu, unazalisha utii, unazalisha na ibada, ambayo ndio tuko kwenye kipengele cha ibada. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba moyo wangu unahusika. Ili niweze kuwa na ibada katika roho na kweli, moyo wangu unahusika hata bila sauti yangu kusikika. Moyo ndio unahusika, kwa sababu ibada inaweza ikafanyika mimi bila kutoa sauti yangu kabisa, na nikafanya ibada na Bwana na ibada ikakamilika katika roho, kwa sababu ibada ni katika roho na kweli. Katika roho kwa maana kwamba kusiwepo na kikwazo chochote cha kuzuia. Ndio maana tukasema ibada sio ya kuchanganya. Na katika kweli ni ibada itakayokuwa inafanyika kikanuni. Tumesema nini kinachotakiwa hata ndipo ibada katika roho na kweli iweze kufanyika na mimi. Kwa hiyo mimi nikikaa katika zile kanuni, nimekaa kwenye kweli. Na mimi kukaa kwenye kweli ni kwa sababu nimeitambua kweli. Na mimi nimeitambua kweli kwa sababu nimeisikia kweli. Na Yesu akasema katika mstari wa sura ya 8 Yohana mstari wa 32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na ikisha waweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyatendee kazi ili tuweze kufikia hapa. Ni maisha. Nimesema kabisa na narudia tena. Wokovu ni maisha. System, aina, mfumo, muundo fulani wa jinsi tunavyotakiwa kuwa, kwa sababu ndio wokovu umebebwa namna hiyo. Sasa ibada katika roho na kweli yawapasa wanyoofu wa moyo. Wale wanyoofu wa moyo ni wale ambaye mioyo yao ni misafi. Na moyo wangu ukiwa msafi, nitaingia katika ibada katika roho na kweli. Ibada katika roho na kweli, naweza kusogea kwenye kiti cha enzi, kwa maana Baba ataisikia ibada yangu, itapanda mbele zake kama manukato, harufu nzuri, na nitapata kibali katika ibada hii. Tusimame. Kwa hiyo tumeangalia tu kipengele cha moyo, tutakuja kuangalia kwa maana yake tumeingia kwenye ibada kuanzia ndani, na kimojawapo ambacho kinachosababisha ibada iweze kufanyika ni moyo kuwa safi. Unajua Mungu asemagi kitu kama hakuna, kama hakipo, eh? Na Mungu anafanyaga kwa hatua zake. Ninaamini kabisa hata leo anautaka moyo wangu na anautaka moyo wako. Tumeshajitoa, tukajisogeza, tukafika hatua fulani. Kumbuka somo hili limebeba mwendo. Mwendo huu kila hatua tunapofika, akiona kuna mtu amekamatiwa hapo, lazima anarudi, anasema hiki, ili tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo tukisema habari za moyo, moyo sio somo unaweza ukafundishwa siku moja likaisha, kwa sababu moyo umebeba mzunguko mzima wa maisha ya mtu. Mzunguko mzima wa maisha ya mtu umebebwa na moyo. Na moyo huo ndio ambao shetani anautaka na ameung'ang'ania na ameushika. Sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba tuna ukabidhi kwake, na Mungu naye anautaka ili ibada iweze kufanyika, sababu anataka tutembee katika utukufu wake, anataka kukaa na sisi. Amechoka kuingia na kutoka yamkini, ama anataka sasa apate yale makao ya kudumu ndani yetu, na kwa sababu hiyo basi neema yake itoshe sasa. Amen. Haleluya Baba. Kwa imani nisimame, nipande milima yote Baba.
Mahali ulikofika yamkini ameona huwezi, unatamani akae, lakini kiwango cha thamani ulivyothaminisha kiwango cha moyo wako. Kama uko hapa na unaona kiwango chako ulichokithaminisha moyo ni cha chini, Bwana anataka akae. Wewe njoo tu hapa, Bwana atafanya kazi yake. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, sina tamaa nikae mbele alipa shaka kamwe hapo wengi. Ninamwona Roho Mtakatifu. Robo sekara mashanda na masaya. Hey, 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 Bwana, hey, Bwana, hey, kwa imani nisimame, nipande. Umetembea umechoka, umepanda milima umechoka. Kwa imani leo usimame. Nikae duniani asumbua shetani natazami ya miguuni nitafika kwa imani. E Bwana, e Bwana, niinue. Karama shandara masaya. Nisimame, nipande. Ninaona ngazi imeshawekwa kwa ajili ya mioyo ya watu kupandishwa juu. Naiona upande huu, nauona mlima upande huu. E Bwana, niinue. Baba, inua mioyo yetu sasa, hatuwezi kupanda kwa imani, tunataka tupande milima. E Bwana, e Bwana, Imefanyika. Tunaomba pambio, sifa za Bwana zivume. Kazi imefanyika. Wewe ni Ruth, nipe kitambaa chako pale nimsifu Mungu. Inuka ukamsifu Bwana. Nimeona mioyo watu wamepanda mpaka juu ya mlima. Bwana kaweka uzio wa neti. Sakaramashanda ramasaka. Sakaramashanda. Robo. Sakaramashanda ramasaya. Sakayamashanda ramasaya. Yesu. Yesu umefanya. Roho Mtakatifu umefanya. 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 Pokea utukufu, pokea heshima, pokea utukufu. Mungu huna upendeleo. Wewe umependa watoto wako, umetutembelea kwa jinsi ya pekee, umetuwekea mauzio, umepandisha mioyo yetu, umeinua mioyo yetu iliyokuwa imekata tamaa, ilikuwa inaumia, ilikuwa na mawazo. Umetuinua, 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 umetuinua.
Haleluya. Wacha sifa zivume kwake.
Unaweza usielewe. Sikiliza. Bwana akasema ametuwekea malaika Wa kutukinga tusije tukaanguka. Neno hilo Yesu alipokutana na shetani pale nyikani pale, kumbe shetani alimwambia jitupe, kwa sababu imeandikwa ya kwamba ataweka malaika ili ukianguka wakushike. Yesu akasema nisiwezi kumjaribu Mungu wangu. Umemjaribu Mungu miaka mingi, ukaingia kwenye mitego ya shetani miaka mingi, na uzio haukuwekwa. Nimeona milima tulipokuwa tunapanda watu, nikaona tumefika juu, nikaona watu tunashangilia tena, tulikuwa tunafanya hivi, nikaona amechukua kama neti sijui nini hizi neti kama vile za kuzuia mpira pale juu, wavu zimechorachorwa hivi, zimefungwa fungwa, zikawekwa, tuko juu ya mlima, alafu zikawekwa hapa hivi. Nauliza ni za nini? Naambiwa atakayeanguka hapo ata bounce back, hawezi kufika chini. Robo sifa zivume kwa Jehova, sifa zivume kwa Jehova, sifa, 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 sifa.
Kwa kututembelea, asante kwa kutenda. Tunashukuru mahali ulipotupandisha, tunashukuru kwa uzio uliotuwekea, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako sasa. Katika mahali ulipotuweka, tunaomba hifadhi yako ikatuzunguke na kutuzingira, malaika zako wakiwa pamoja nasi katika utukufu huu ambaye Bwana umetufikisha hapo sasa. Neema yako iwe pamoja nasi kukaa mahali hapo, asiwepo hata mmoja atakayeweza kudondoka na kufika chini. Uzio wako uliotuwekea ukawe kinga yetu. Roho Mtakatifu ukitumia uzio huo kuturejesha katika nafasi kabla hatujaanguka, kabla hatujaharibikiwa. Kwa utukufu wako Baba, ukatutunze na kutuhifadhi katika mbawa zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Oh, Mungu awabariki. Neema imetosha, tutaingizwa kwenye utukufu mwingi.